Tanzania ina vijana wengi wenye vipaji mbalimbali. Wapo waliojikita kwenye michezo, lakini wengine wamejikita kwenye ubunifu wa mitindo ya mavazi. Mitindo ipo ya aina nyingi, lakini kuna wale waliopenda kubuni vazi la stara. Vazi hilo limepata jukwaa maalum la kuonyeshwa linaloitwa Stara Fashion. Saidi Ndeni, mbunifu wa vazi la Pichichi, anapanda jukwaani na vazi la fashifashi
Mashabiki wangu waga wanasubiria wajue kwamba Pichichi atatoa nini. Kwa hiyo safari hii tumefanya kitu cha tofauti sana. Tumezindua dash dash la Idi, dash dash la Idi, ile mitoko yetu ya Idi usiku. Kwa hiyo tumeona tufanye uzinduzi hapa hapa. Kwa hiyo hii unayoiona hapa inaitwa dash dash la Idi. Umeona mambo hayo? Stara Fashion kwa kweli inatufikisha mbali sana. Stara Fashion inatuletea media mfano TBC na media nyingine nyingi sana. Unajua sisi ni wafanya biashara. Mwisho wa siku hizi kazi tunazo design lazima tuziuze. Na unapotaka kuuza kitu unahitaji watu. Unaona? Kwa hiyo Stara Fashion inatutangaza ndani na nje ya nchi. Kwa kweli tumevuka mipaka, kazi zetu zinafanya vizuri sana kupitia jukwaa la Stara Fashion. Tunasema alhamdulillah, jazakallahu khairan sana sana kwa Stara Fashion.
Leo nimevaa dash dash la ID, ni ili ni Stara kwa ajili ya kusapoti Stara kwa kila mtu jamani. Unaweza ukavaa yani dini yoyote, yani hivi yani unakuwa comfortable pale popote unaingia, yani nimefurahi sana kwa kweli.
Tunapoongelea vazi la stara, ni vazi ambalo unakuwa huru, umeelewa? Unakuwa comfortable, unakuwa huru, linakufunika, linakupa heshima, ndio maana tunasema stara. Ni vazi ambalo unaweza kalivaa mtu yoyote, awe mzee, awe kijana, awe bibi, umeona? Kwa ni vazi ambalo liko huru, unakuwa huru ukiwa na kujiamini.
La busara sana. Kama tunavyojua maadili ya Tanzania, maadili ya Kiafrika ni maadili yetu sisi kujisitiri kama wanawake. Yeah, so ni vizuri wao wakiyanunua magauni, ni mazuri sana. Very comfortable dresses.
ili kuchangamkia fursa za kibiashara kimataifa. Mbunifu huyo amekuja na vazi la kuenzi filamu ya Royal Tour.
Of course hii inaitwa Royal Tour Dress Code. Kama unavyoona, mwanaume mwanamke tumewapanga, au sio? Yes. Ni yetu ni moja tu. Ni yetu ni moja, kumsupport Mheshimiwa Rais. Amefungua milango katika sekta ya utalii. Kwa hiyo kama sisi kama madesigner tumeona hiyo ni fursa na sisi pia kufanyaje ya kujitangaza. Kwa hiyo sisi tunafanya tunasema fashion tourism. Kupitia mavazi kuna watu wanatoka nje ya nchi watakuja hapa wataangalia mavazi yetu ni aina gani. Na vile vile kuna mwingine sio lazima abebe begi kubwa la nguo. Anabeba tu nguo chache kwa sababu nguo za tu atazikuta kwa nani? Kwa Pichichi. Kwa hiyo Pichichi tumejipanga, alhamdulillah mambo yameenda vizuri sana.
Unahisi utapenya kweli kwenye hilo soko lenyewe la nguo ambazo watu wanapenda kwa ajili ya utalii, au kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais ameshajitangaza na ameshatangaza Tanzania kwa kiasi kikubwa sana?
Na Mheshimiwa Rais amefungua mipaka. Kama mnavyoona sasa hivi watalii wengi wameanza kuingia nchini kwa fujo sana. Kwa hiyo sisi tunafanya biashara. Unaona hizi nguo tunazo design hatuvai wenyewe, tunahitaji watu wanunue wazivae. Kwa hiyo tunataka tupate forex, foreign money, au sio dola. Kwa hiyo tunakaza, tunajitahidi kudesign vitu classic ili wakifika Tanzania waseme kweli hapa kuna madesigner wakubwa sana. Kwa hiyo tuko tayari kwa competition na alhamdulillah tunajua tutapenya tu, hamna shida yote.
Utatumia njia gani kuhakikisha kwamba okay, leo umeshajitangaza, najua dunia itaona, kuhakikisha kwamba kwenye sehemu mbalimbali zile za kiutalii basi nguo hizi zinafika na pengine kununuliwa, kama unasema dola ziingie?
Naam. Ni media TBC alhamdulillah mmekuja kutusapoti. Tumefanya show pale itaruka ndani na nje ya nchi. Tuna mitandao ya kijamii, umeona? Kwa hiyo tunatumia kila njia kwa sababu mipaka ishafanyaje? Ishafunguliwa. Mama kaishafungua mipaka. Sasa madesigner kwa nini tulale sasa? Tunachukua kama fursa.
Ujumbe kwa Watanzania ambao pengine wanatamani kutalii lakini watalii wenyewe.
Inabidi tubadilike. Tubadilike kwa sababu huwezi kujitangaza bila mwenyewe kukipenda kile unachofanyaje, unachokitangaza. Kila Mtanzania ni balozi katika masuala ya nini? Ya utalii. Kwa hiyo unapozungumzia tembo kama huyu hapa, umeona huyu? Hii ni picha. Lakini unatakiwa uende wapi? Mbugani ukamwone live, si ndio? Kwa hiyo hata mgeni akija Unaweza kumhadisia tembo yukoje live, si ndio? Kwa hiyo tunapambana.
Mama mwenyewe namuona hapa.
Ndio mimi hapa Mama Samia.
Kwa nini umeamua kudesign namna hii na kweli limekukaa kweli kweli?
Ni kweli nimeendana nalo vazi na pia ni vazi letu la tours ambalo kila mtu anaweza akalivaa na ukawa vizuri pia.
Unaambiaje akina mama ambao watapenda sana kwenda kufanya utalii kulichangamkia vazi hili?
Kwa kweli tunapenda kina mama waje walivae vazi hili. Mavazi yetu ni mazuri, mavazi ya stara, kila mtu anavaa kuendea kwenye tours. Sasa hivi ni mambo mazuri tu kwenye tours, unakwenda sio lazima uvae manguo, ujitwike majacket manini. Yaani unakwenda na nguo kama hizi tu unajisikia kidogo uko vizuri. Tunashukuru.
Unaweza kweli kupambana na okay, kwa mfano umeshtuliwa na simba kule porini wakati unafanya utalii, mbio zake na wakati umevaa vazi kama hilo.
Naweza nikafanya chochote kwa sababu niko free. Hapa nimeweka mikono yangu hivi, nikitaka naweza nikaingiza, na pia ndani nina nguo nyingine. Yaani unaweza ukakimbia, ukafanyaje, uko free yani. Umeona eh? Iko kila design nafikiri unatuona na kila mtu ana mshono wake.
Swala la utalii kama dress code yetu, lakini mimi ni guide. Ndio maana unaniona kama mwili wangu unajieleza.
Kwa nini umetengeneza vazi la style na unahisi litawavutia pengine matua guide? Maana ni wengi sana Tanzania.
Nahisi litawapendeza, kwanza sio kuhisi tu, ila litawapendeza kwa sababu natumaini mimi mwenyewe limenipendeza. Kwa hiyo kila mtu mwenye look kama yangu, asiyekuwa na look kama yangu atapendeza. Pia ninachowashauri sana kwamba utalii, mama yetu, rais wetu amefungua njia. Kwa hiyo na sisi tunamsapoti kwa staili ya kudesign mavazi ili watu na wenyewe wanaokuja watambue kwamba Tanzania kuna mavazi ya Royal Tour au tour guide.
Tulikuwa tunajiuliza swali, mtapenya kweli kwenye hilo soko lenyewe? Maana naona matua guide wale wana nguo zao fulani hivi.
Tutapenya kwa sababu kila mfumo uliundwa ili uletewe mfumo mwingine. Kwa hiyo mfumo waliotengeneza wao, sisi tumetengeneza mfumo wetu. Kwa hiyo huu ni ushawishi wa mfumo wetu ili na wenyewe washawishike. Kwa hiyo natumaini watashawishika na tumejipanga kweli kweli.
Utamaduni wa pwani
Kwanza ime base katika historical ya nchi yetu, hasa mwambao wa Afrika Mashariki, na tunatumia sana katika harusi zetu. Kwa hivyo in fact unapatikana zaidi kwenye sehemu za harusi na matukio ya ghafla tofauti tofauti, kama sehemu za kasida, I mean imebeba na nashid na sehemu zote zenye culture ya Kiarabu na culture ya kipwani.
unahisi zinaweza ikavutia wanunuaji wa aina mbalimbali, hata vile vile kuvutia utalii.
Utalii ni moja ya sura ya nchi. Kivazi hichi ni moja ya sura ya nchi, kwa sababu ukiangalia historical ya nchi yetu tumetokana na vazi hili, umeona eh? Hata ukiangalia historia ya utawala uliopita pande za pwani zimetoka kwenye vazi hili. Kwa hivyo tumebase kwenye historical, ndio tumestick kwenye vazi hili kuendeleza utamaduni wetu wa nchi yetu.
Una ujumbe gani kwa Watanzania kupenda mavazi yao? Maanake haya ni mavazi yao yako pwani, lakini sasa hivi na yanavaliwa nchi nzima.
Kwanza jambo la kushukuru upande wangu, jinsi ya tunavyojitahidi kuitangaza kazi na ndio jinsi tunavyo kama maji vile yanavyotafuna ardhi na vazi linaendelea kila siku kutafuna karibu bara yote.
Bwana, unaitwa nani na kulikoni uko na jambia moja liko huku ingine ni ulinzi au ndio umeamua kuwa iwe ni short?
E bana, mimi naitwa Fahad Fuad Bafana aka DJ Khaled. Sio mchezo hivi vitu shekhe, sio mchezo. Hii kwanza inaonyesha kwamba jinsi nilivyokuwa shujaa, kwamba hapa akitokea mtu yoyote shekhe anaweza akapigwa vitu viwili vitatu akapotea. Na hii ipo kwa ajili ya show, ila pia ni panga kabisa.
Pia nimevutiwa na kilemba hiki. Hebu tuambie kidogo, hiki kilemba bwana she, unaitwa nani na kilemba design gani?
Kwa jina naitwa Estric Kaisar. Hichi kilemba cha Kiimarati ya na kinavutia sana pindi utakapoenda kuoa, na watu wanapenda sana kuvaa culture hii.
Staili hii. Hii staili ni ya Oman. Ushafahamu vizuri. Ni asili ya Oman. Hii staili hii ni ya Qatar. Umenifahamu vizuri? Hii staili hii pia ni ya Oman. Ila staili hii hapa ni ya mzee kabisa wa Kioman.
Staili ya Kitanzania iko wapi?
Staili ya Kitanzania hatuna kwa sababu actually hatuna vazi la Kitanzania.
Yaani ina maana mpaka sasa hivi hamja design kanzu ya Kitanzania.
Tujatafutwa, tukitafutwa tuta design vazi la Kitanzania.
Kwa nini mmefanya hivi?
Kwa sababu tunaonyesha design tofauti za mavazi ambayo hususan mavazi yao wengi wako hapa Tanzania wanavaa siku za harusi. Kwa hiyo maharusi wengi tunakuwa tunavalisha design hizi. Kila mtu na chaguo lake analolitaka. Kama hii kanzu unayoiona nilomvalisha huyu, hii kanzu ni ya Qatar, vazi la Qatar. Hii kanzu ni ya Oman, vazi ni la Kioman.
Lakini tunafanya harusi za Kitanzania.
Tunafanya harusi za Kitanzania, lakini sasa kwa vile hatuna vazi la Kitanzania itabidi tuvae vazi mbadala.
Jukwaa hili halikuacha kando wabunifu chipukizi.
Fanya kinivutie kuja kuwa designer ni dada yangu Subira Wahure. Subira Wahure amekuwa ni role model wangu wa kwanza kuja kunivuta kwenye hii sekta, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ameniinspire mimi tangia nikiwa mdogo. Nimeona mavazi yake, passion yake, kazi akiwa anaifanya kwa umahiri, watu jinsi wanavyomkubali. Yeye ndo alioniinspire mimi kuingia kwenye
Hebu niambie, kipaji chako hiki unataka kukipeleka mpaka wapi?
kipaji changu, ndoto yangu ni sio only hapa Tanzania, ni kuwa represent wanawake wanaopenda kujisiri, sio only hapa Tanzania but globally, kwa nchi nzima, kwa dunia nzima pia.
Ndoto yako ni ipi?
Ningependa kurepresent wanawake wote wanaopenda kujisiri.
Unahisi itakuwa rahisi kupenya kweli?
By uwezo wa Allah nitaweza kupenya inshallah.
Utafanya nini?
Nitafanya njia zozote zitakazowezekana ili niweze kupenya.
Kuthubutu sio rahisi. Hebu wape ujumbe akina dada wengine wenye ndoto kama za kwako.
Ningependa kuambia ukithubutu, kila kitu mara ya kwanza kina changamoto. Ukishaanza ni lengo, yani ni uthubutu. Ukishafanya kitu mara ya kwanza, mara ya pili unakuwa unazoea.
Kwa sababu hii nguo mimi niliipenda mwenyewe. Ni rahisi sana kwa sababu ni nguo ambayo ninavaa kila siku na ninapenda kuona madesigner wengi wadogo kama hivi wanatuvalisha sisi.
Hivi madesigner chipukizi kama wana nafasi kweli kwa onyesho hili la Stara?
Ni kweli wana nafasi kubwa sana. Ukimchukulia kama Saishan, mimi ni mwaka wa pili ninavaa naye na napenda kumchagua yeye kwa sababu nguo zake zinatufit, yani zinafit mtu mnene, mtu mwembamba, mfupi, mrefu na zinakupendeza. Na nguo hizo unaweza kuvaa sehemu yoyote bila kuwa na wasiwasi. Yani utavaa shuleni, utaenda sokoni, utaenda harusini, utapendeza bado kwa sababu iko simple and modest.
Nzuri, japo kuna changamoto ndogo ndogo, lakini kutokana na kwamba tunatafuta uzoefu kwenye stage, ilikuwa rahisi sana kuonyesha mavazi yetu.
Hivi ilikuwa ni rahisi kweli? Maana nikaona pale kwa balaa.
Inakuwa rahisi pale ambapo kinatoka moyoni. Unajua kitu ambacho unakipenda, ukifika mbele za watu unafanya kile unachokijua wewe. Sio lazima umwangalie fulani au nini, lakini unafanya kile unachokiona kinakufaa kwa sababu ni kitu unakipenda, kiko moyoni mwako ndio.
Ilikuwa ni rahisi pengine kuwafanya mabinti hao wapite na ukiwa ni mara yako ya kwanza?
Ilikuwa ni ngumu, lakini ndio hivyo, kwa sababu ndo tumependa na ndo tunaipenda kazi yetu, tumejitahidi kwa sehemu yetu.
Unahisi ni rahisi kushindana kwenye soko na nguo zingine? Maana pengine hizi bei mbaya kidogo.
Ni rahisi kwa sababu sio bei hivyo, hatuwezi kushindwana.
Swala la makeup linaendana pamoja na mavazi. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri bi harusi anapopata nguo pamoja na makeup kutoka kwetu.
Lakini naona sio la kawaida ile.
Ni vazi zuri na la kipekee, wakaribie tu.
Nini kimekusukuma? Unayakwepa ile kutoka nje au inakuwaje?
Hapana, ni ubunifu tu wa ndani na kuhitaji kuweza kukuza industry yetu ya sekta nzima ya mavazi.
Kuvaa ni kwa mwanamke ni choice yake. Sema stara inaleta idea kwamba sio lazima uvue mtandio wako wewe kama dini ya Kiislamu, sio lazima uvae vimini uonekane corporate, sio lazima uvae heels uonekane corporate. One thing about stara tunakuonesha kwamba vazi la stara pia linaweza kuonesha zinaweza kufit katika aspects nyingi sana katika workplace, Katika sites, yani sehemu nyingi sana. Kwa hiyo ujumbe wangu ni kwamba wewe kama msichana, especially msichana wa religious, like wa dini au Mtanzania tu, usione kwamba kuvaa western, kuvaa nguo za kizungu ni utaonekana professional. Maprofession wamevaa mahijabu. Kama unavyoona tuna rais wetu mpendwa, anavaa hijabu yake na bado anaonekana yeye ni kama the president. Ingekuwa ni mtu ambaye anaona vazi lake linaweza kumzuia yeye kufanya kazi, angekuwa analivua, lakini anafanya kazi na bado juba lake analo na bado anavaa nguo za stara. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba vazi la stara ni vazi ambalo lina fit sehemu yoyote. Haiwezi kumzuia mwanamke kufanya kazi, haiwezi kumzuia mwanamke kufanya matatizo au kuwa lazy, kwa sababu ndio inavyoonekana kwamba mwanamke akiwa amevaa jilbabi anaonekana kwamba hawezi kuwa professional, hawezi kufanya hivi, lakini vazi la stara haimdadisi mtu kama yeye.
Fashion ina change na watu wanataka mabadiliko, hawataki vitu vile vile. Kwa hiyo unatakiwa uchange, so ufanye kila kitu kile kile kila siku, watu watakuzoea.
Unataka kufikisha ujumbe gani kwa Watanzania hasa mabinti wadogo wadogo kama hawa?
Vazi la stara ni vazi zuri ya alafu ni vazi ambalo linaweza kuvalika sehemu yoyote. Kwa hiyo watu wazidi kuvaa stara, wazidi kuvaa hizo stara.
Inaonekana hili la Kitanzania kabisa, eh?
Yeah, ni gauni la Kitanzania, yani linafaa kwa bibi harusi yoyote na anashona kwa size zote, uwe mnene, mwembamba, zote anashona.
Lakini design hii sio ya kawaida hii.
Yeah, kama unavyoiona ipo quality. Japokuwa yeah, ni nzuri sana.
Wapo waliokuja na vazi la kazi.
Collection yangu ya mwaka huu nimebezi sana katika industrial wear, yani nguo zinazovaliwa katika sehemu za viwandani, labda sehemu za vituo vya mafuta. Kwa sababu nimeona gap hilo katika Tanzania yetu kwamba nguo kama hizo huwa mara nyingi tunaagiza kutoka nje ya nchi, lakini kutokana na uongozi thabiti wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba Watanzania tuna watu wengi ambao wana vipaji, tunaweza tukafanya vitu vingi kama ushonaji wa nguo ambazo zinaweza zikauzwa hadi kimataifa. Kama ulivyoona collection yangu kwamba nijaribu kugusa hadi makampuni makubwa kama Maersk, nimegusa makampuni kama GBP kwa ambao collection yake itaonekana kesho. Kulikuwa na sample kama za Lake Oil. Kwa hiyo inaonekana kwamba Watanzania sasa hivi tumebidi tubadilike, tuthamini vya kwetu sana kwa kupenda kuvaa vitu kutoka nchini kwetu, na vile vile tumsapoti rais wetu katika jitihada zake za kuhakikisha kwamba Tanzania viwanda inasimama. Na vile vile kiacha kwamba mimi ni mtumishi wa umma pia, kwamba ni mwajiriwa wa ofisi ya wakala wa vipimo ambayo iko chini ya Wizara ya Uwezeshaji, Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Mimi ni afisa vipimo na niko katika senior level, ni afisa vipimo mwandamizi. Lakini nimeona kwamba nina kitu ndani yangu ambayo naweza nikashare kuisupport nchi yangu, kuweza kuimarisha uchumi wa nchi kwa kuhakikisha kwamba viwanda vinasimama. Pamoja na hivyo kwamba tunakuwa na changamoto tu chache katika kwamba Watanzania bado tuna kasumba ya kuthamini na kupenda vitu vya nje. Kwa hiyo tuna madesigner wanakuwa na vitu vingi wana design, lakini support inakuwa sio kubwa. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania, ningeshauri kwamba Watanzania tuthamini vitu vyetu, na vile vile kwa wale wote wabunifu wa fani mbalimbali wajitahidi kwamba kutoa vipaji vyao nje, wathubutu. Yani tunasema dare to live your dream. Wajitahidi kwamba zile ndoto zao, wana vitu vingi lakini hawajathubutu kama tulivyothubutu sisi. Kwa hiyo naomba serikali yetu, viongozi wetu wajitahidi sana kutupromoti kuweza kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zinapata mwitiko wa kununuliwa na wadau wa ndani, na ikiwezekana tupate sapoti ya serikali kupata hata yani safari za kwenda kujifunza katika nchi ambazo zimesimama vizuri kiviwanda kama vile Guangzhou China, Uturuki, kwamba wenzetu wanafanya nini ili tuweze kuiba na kuongeza ujuzi zaidi, ikiwezekana kwamba bidhaa zote ziuzike ndani ya nchi yetu.
Kwa mavazi ya viwandani pia wasimamizi wa viwanda wanaweza wakavaa kama TBS, pia makampuni ya mawasiliano pia wanaweza wakavaa kama mimi. Yani tumedesainiwa wa kiume na wa kike. Kwa hiyo designer wetu tupo tayari kumsupport kama yeye alivyokuwa tayari, na sisi tupo tayari kumtangaza kwa sababu nguo zake tumeona zina ubora wa hali ya juu.
Na yani zina viwango vizuri. Kama ukiangalia pia hata vifungo vyake na muonekano mzima kabisa wa uniform ni tofauti na hizi ambazo zimezoeleka katika maviwanda mengine wanavyovaa.
Hivi ilikuwa ni rahisi kwenye jukwaa kubwa kama ili kuonyesha nguo hizi?
Haikuwa rahisi, lakini tumejaribu kadri ya uwezo wetu kumtangaza designer wetu kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kwa hiyo tumetumia juhudi zetu kama yeye alivyoonyesha uwezo wake kutudesignia, na sisi tumetumia juhudi zetu kumtangaza yeye.
Lakini ulikuwa unatembea kimodo kabisa, ilikuwa rahisi kweli?
Ilikuwa ni rahisi sana kwa sababu nilikuwa comfortable kwenye boots kama mnavyoona. Mavazi yetu tumeendana na viatu ambavyo vilitakiwa vivaliwe. Mtu unaweza ukavalia popote na ukawa comfortable katika mwendo wako.
Unaambiaje sasa Watanzania hasa wale wanaofanya kazi kwenye viwanda?
Tunaomba tu mtu support katika kazi hii kwa sababu ni vitu ambavyo vina ubora wa hali ya juu kama mnavyoona uniform zetu. Kuna hizi hapa za makampuni ya mafuta, kuna hawa wengine mafundi ujenzi, tunaona kama mainjinia hapo.
Kutoka Malawi hadi Uganda, onyesho la Stara limewapa nafasi.
Was Dare to Dream. So I just thought of bringing something fashion forward, combination of culture, tradition, and Africa. First new Stara, I thought was a go for me. So it's my first time to be in Tanzania to do a fashion show. I've been in Zambia, but in Tanzania it's my first time. So it's a good show and we'll get there. Yeah.
Kwa sababu ni mwanzo ni design ya kutoka nje ya nchi, alafu ni design nzuri ambayo wanaweza pia kuitumia kwa sababu ni sample wameleta. So
I came to the Stara Fashion Week to showcase my high-end fashion and bridal part of it. We also have people who put on modest fashion or like Muslims. So in Uganda, we have around 50% of the Ugandans are Muslims. So we can make it and sell it and get money out of it. And yet, even if it's not in Uganda, we are international designers. We can sell in Dar es Salaam, anywhere in Africa. That's why we come to showcase in different parts of the country.
This is a designer, please.
Yeah, this is African culture. Ni African culture ambayo tumeonyesha ni jinsi gani unaweza ukavaa kistara ukichanganya ngozi na material ya vitu ambavyo vinapatikana Afrika yetu.
Waandaaji wa Stara Fashion mawazo yao yako mbali. Safari hii wanataka kuwafikisha ubunifu wa Tanzania hadi Dubai kutangaza kazi zao.
Mwaka huu wa 8 wa Stara Fashion Week tumekuwa na theme ya Dare to Dream ambayo imetusukuma kama Stara Fashion Week. Tumewiwa kuona kwamba yapo mafanikio katika kuziishi ndoto, na mfano mzuri ni wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Historia imetueleza kwamba haikuwa rahisi kwake na haikuwa njia nyepesi, lakini kutokana na kuthubutu, kutokana na kuishi ndoto yake, hatimaye alifika ambapo amefika. Kwa hiyo hata kwa wabunifu tukawapa challenge kwamba Dare to Dream. Dare to Dream tumewapa kama challenge ya kutaka kuona power. Power ya ubunifu, nini kinaenda kusukumwa. Lakini je, huyu mbunifu analeta nini kwenye hadhira cha kupelekea kumuonyesha mtu aendelee kuishi ndoto? Na ndio maana tukawa tunataka kuiona power, iwe ya mwanamke iwe ya mwanaume, lakini ikiwa ni ndoto, kwa sababu wapo wengi. Mwingine alikwambia nilikuwa nataka kuwa askari, lakini hana namna ya kuwa askari. Kwa leo, kwa siku ya kwanza tumeona wabunifu wamekuja na nguo ambazo ni corporate, kwa maana tunasema za kuonyesha power. Huyu ni askari, huyu ni nesi, huyu ni mpishi, huyu ni pump attendant, huyu ni zimamoto. Kwa ile power tumeiona, na tumeiona tukiamini kwamba watu wanazo ndoto, lakini wanafikishiwaje? Zinapatikanaje? Lakini kilichopo ni hamasa, na hii tuna imani tumeenda kuamsha ari ya kuenda kuziishi ndoto. Tunaye mwingine amefungua pia bwawa la kuogelea, ni kitu alikuwa anakipenda, lakini amekitoa kwenye kukipenda, amekifanya leo kinakuwa cha kibiashara, ameishi ndoto. Tunaye mwingine ambaye ni graduate, toka amemaliza anakuja na kuambia kabisa mimi nitafanya nini, unamuuliza nini unapenda. Tumekuwa na mbunifu mama mtu mzima over 60 years, alikuwa anashona, lakini tunawaita kama fundi tu, lakini ambaye hathaminiki. Lakini leo ameingia kwenye, ameongeza thamani ya kushona kwake, mama mtu mzima.
Kitu gani ambacho kimekushawishi na wewe na umri huo umeamua kuja kwenye fashion show kama hizi ambazo naona za kibabe zaidi kwa vijana?
Kwa kweli ni dream yangu siku nyingi, yaani ni ndoto ambayo nilikuwa naiota siku nyingi, na ndoto hii imetimizwa na Stara Fashion. Na vile tulivyoambiwa kwamba tulete kitu ambacho cha kudare to dream, ni kitu ambacho ndoto zako, kwa kweli nimetimiza kweli ndoto zangu, na ndoto zangu zimekuja katika mambo mengi. Ni kitu kimoja nimekitengeneza, ni nguo. Ni nguo nilizozishona, lakini zimetengeneza jina la ardhi ya Tanzania, na pili limetengeneza ubunifu kwamba ikiwa mimi nitaweza kubuni kitu kama kile, basi kitu kingine siwezi kushindwa. Ndio.
Umeona na vijana umewaona, labda unaweza kuambia chochote ili pengine mwakani tuone viwango vinakuwa vya juu zaidi.
Kwanza napenda kuambia vijana wasikate tamaa. Kwa umri wangu nilionao na leo nimeweza kusema kwamba nimetimiza ndoto zangu na bado nataka kuendelea. Kwa hiyo wasikate tamaa. Kila wanapoanguka wajaribu kujifuta vumbi, waendelee. Wapambane na ndoto zao, watafika.
Hakika Stara Fashion ni ya kimataifa. Mwandaaji wako na msimulizi wako ni mimi Malio Cheto. Kwa heri kwa sasa.